E Bwana wewe, karibu tena katika kipindi kingine, na ninayekuletea kipindi ni mimi Akim Akim, na maada ya leo ni mpinga Kristo. Asante kwa wewe ulioshiriki kuitazama video ya wiki iliyopita, na wewe ambaye ni mgeni na kipindi hiki. Wiki iliyopita tulikuwa na maada inayosema namna ya kumpiga mchawi, namna ya kuwapiga wachawi. Ukihitaji video hiyo, ingia katika YouTube yako, andika Akim Akim namna ya kuwapiga wachawi, Akim Akim namna ya kuwapiga wachawi. Utakutana na video hiyo, ifuatilie basi, na wewe utapata kujifunza moja kwa moja. Na leo nimekuletea mada nyingine ambayo ni mpinga Kristo. Leo nataka tumzungumzie mpinga Kristo aliyeko kanisani, maana siku zote tumezoea kuwa mpinga Kristo ni Muislamu tu ambaye kabisa hamuamini Yesu Kristo. Huyo ndiye, lakini wapo wengine ambao wako kanisani na ndio hao nataka tuwazungumzie siku ya leo. Na leo nataka tusome vitabu viwili tu. Tutaanza na Matendo ya Mitume 4 na mstari wa 30 tupate kuelewa. Nisikilize kwa umakini ili upate kujifunza na kumtambua mpinga Kristo aliyeko kanisani. Nitasoma kwa jina la Yesu Matendo ya Mitume aya ya 4 na mstari wa 30, nayo inasema hivi: ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Sio vifanyike kwa mafuta, sio vifanyike kwa maji, sio ishara hizi zifanyike kwa vitambaa, sio ishara hizi zifanyike kwa chumvi. Hapo nadhani utaanza sasa kunielewa. Ishara hizi zifanyike kwa jina, zifanyike kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa mafuta, sio kwa vitambaa, sio kwa maji, wala sio kwa sukari wala biskuti wala kitu chochote kile. Huyo ni mpinga Kristo. Sasa mtu yeyote yule anayeombea wagonjwa kwa mafuta, anayeponya eti wagonjwa kwa mafuta, maji, vitambaa